Sasa huko duniani afu nishaambiwa hizi ni lazima kuzivaa. Sasa ukikuona hujavaa.
Mpenzi mtazamaji, tupo tena tunaendelea na hapa tuko kwenye banda la NIDA, au wataalamu kabisa wanaotoa vitambulisho vya taifa. Blaza, habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani, majina yako na nafasi yako?
Kwa majina naitwa David Charles Bugumba, ni afisa msajili wa NIDA kutoka ofisi ya NIDA Musoma.
Asante. Tunaona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Musoma Juma Chikoka amesogeza huduma kwa wananchi, na nyinyi kama NIDA kitu kikubwa mnachofanya hapa ni nini?
Cha kwanza tunachofanya hapa, tunatoa elimu kuhusiana na NIDA ili wananchi wajue umuhimu wa NIDA kwa sasa, sababu sasa hivi NIDA ndio kila kitu. Kila unapoenda unaulizwa kuhusu NIDA. Ndicho cha kwanza tunachofanya. Cha pili, tunagawa vitambulisho kwa wananchi ambao walishawahi kujiandikisha zamani na vitambulisho vyao bado hawajavipata, na tunashukuru Mungu kwa wilaya ya Musoma tumepokea vitambulisho vingi. Kwa hiyo kwa sasa tunafanya zoezi la kuwagawia na kwenye maeneo kama haya tunaendelea kuwagawia. La tatu, tunawapatia fomu ili waendelee na zoezi la usajili, kujisajili ili waweze kupata namba za NIDA na vitambulisho vya NIDA.
Mpaka sasa mmetoa vitambulisho vingapi kwa wananchi?
Mpaka sasa kwa waliojitokeza kwenye zoezi hili kuanzia siku ya kwanza tumeshatoa vitambulisho 35.
Vitambulisho 35. Na mnawapatia hapa hapa ama wanaenda kufuata ofisini?
Vitambulisho tunavyo hapa na tunawapatia hapa hapa. Akisha tuonyesha namba yake ya NIDA, tunaangalia kitambulisho chake, tunampatia hapa hapa. Tunafanya taratibu za kuandikisha kuwa kakichukua, anapatiwa hapa hapa.
Changamoto gani ambayo mnakutana nayo kwa wananchi namna ya kupata vitambulisho?
Changamoto kubwa tunayokutana nayo, wananchi wengi bado hawajapata elimu ile na uelewa kuhusiana na NIDA. Kwa hiyo wengi unakuta hawana vile viambata ambavyo vinatakiwa kuambatanishwa ili uweze kupata NIDA. Sababu ili uweze kupata NIDA lazima uambatanishe na viambata vingine, nyaraka ambazo zitakuwa na majina yako wewe ya kukutambulisha wewe. Sasa wengi unakuta hawana, especially vyeti vya kuzaliwa. Lakini tunashukuru mkuu wa wilaya sababu ametusogezea na watu wa RITA karibu. Kwa hiyo ile changamoto ya kukosa viambata kama cheti cha kuzaliwa, wanaenda RITA pale wanapata, tunakuja tunaendelea na zoezi. Ila changamoto kubwa sana sana ni hiyo ya viambata vyao.
Unawashauri nini wananchi ambao hawajapata bado vitambulisho vya taifa?
Nachopenda kuwashauri wajiandikishe, sababu NIDA ni maisha. NIDA ni maisha. Kwa hiyo sasa hivi huwezi ukafanya chochote bila kuwa na NIDA. Na bahati nzuri tunajitahidi kufika karibu kila maeneo, na NIDA ni bure kabisa, hautozi gharama zozote kupata NIDA. Kwa hiyo nachopenda kuwashauri wajiandikishe wapate NIDA.
Asante sana. Ni afisa huyo ameweza kutufahamisha machache, na sasa tunaweza tukazungumza na baadhi ya wananchi ili kufahamu wamekuja na wanategemea nini. Blaza, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Derrick Emmanuel, natokea mkoa wa Mara, Musoma.
Changamoto yako ni nini sana sana iliyokuleta hapa?
Changamoto yangu ni kupata namba ya NIDA.
Kupata namba ya NIDA. Umekuja na viambata vyovyote ambavyo vitakusaidia kupata namba ya NIDA?
Ndiyo, nimekuja navyo, nimeandika, ndio maana nimekuja kwa mheshimiwa hapa tusikie na anasemaje.
Asante sana. Jambo la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuleta huduma hizi karibu yenu, wewe umelipokeaje na umelichukuliaje?
Nilipokea ni jambo zuri, jambo vyema, na tunamshukuru sana kwa hilo alilotutendea kwa.
Asante sana. Huyo ni mwananchi, tuzungumze na mwananchi mwingine hapa uweze kumsikia anazungumzaje. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Maria Kesiana, natokea Bweri.
Nini kimekuleta hapa kwenye banda la NIDA?
Nina shida na namba ya NIDA. Nilikuwa sina namba NIDA muda mrefu, nimekuja kutokea namba ya NIDA.
Umekuja na viambata ambavyo vitakusaidia kupata namba ya NIDA?
Ndiyo.
Aha, jambo la mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka kuleta huduma hizi karibu yenu, wewe umelipokeaje na umelichukuliaje?
Yaani nashukuru sana kwa kuturahisishia hilo jambo, ametufanyia wepesi sana kwa sisi tulio hatuna namba za NIDA.
Aha.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji, endelea kunifuata. Mwananchi mwingine hapa anaweza akazungumza jambo lolote. Mama, habari yako? Habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Roida, nimetokea Nyabangi.
Nini kimekuleta hapa kwenye banda la NIDA?
Nimekuja kwa ajili ya kuchukua kitambulisho cha namba ya NIDA.
Kuna viambatanisho ambavyo vitakusaidia kupata namba hiyo?
Ndiyo.
Mkuu wa wilaya amewasogezea jambo hili karibu ili muweze kupata huduma. Wewe umelipokeaje jambo hili kutoka kwa mkuu wa wilaya?
Nimefurahi, yani nimelipokea kwa vizuri sana.
Wananchi wanaendelea kumshukuru na kumpongeza mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka kwa kufanya jambo hili, kuwasogezea huduma hizi karibu ili waweze kutimiziwa yale ambayo wanahitaji. Mimi nakusihi endelea kuambatana nami tunapoelekea kwenye mabanda mengine. Mimi ni Ngaina Dickson.